Karibu mpenzi mtazamaji wa WinWin TV katika tena kipindi kingine ambacho leo tuko na mtu mmoja tunazungumza naye kuhusiana na sheria ama haki za binadamu. Ataenda kujitambulisha na mtasikia anasema nini, na pia tutaenda kujua mengi zaidi kuhusiana na haki kutoka kwenye shirika la Wote Sawa. Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Joseph Mukoji, ni mwanasheria anafanya kazi shirika la Wote Sawa. Wote Sawa ni shirika ambalo linafanya kazi ya kuwatetea wafanyakazi wa nyumbani pamoja na kupinga usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo namna ambavyo binadamu tunatendewa haki, hasa haki za kiajira kwa watu wengine, basi wafanyakazi wa nyumbani pia wana haki sawa na watu wengine kwa maana ya misingi ya kiajira, misingi ya utu na misingi ya haki za binadamu. Kwa hiyo ni lazima watendewe sawa kama ambavyo binadamu wengine wamekuwa wakitendewa.
Ni haki gani ambazo anatakiwa kupewa mdada wa kazi?
Haki, ukiacha zile haki za binadamu ambazo kila binadamu anastahili kuzipata zikiwa zinatolewa na katiba, kuanzia katiba au sheria za kimataifa, lakini kwenye haki za kiajira ana haki ya kupata mshahara wake kadri ambavyo makubaliano yamefanyika au kwa kuzingatia sheria iliyopo. Kwa mfano, tunafahamu kwamba kwa mujibu wa sheria yetu ya nchi, kwa maana ya katiba, kila mtu ana haki ya kufanya kazi. Katiba inasema, lakini pia katiba hiyo inasema kila mtu anayefanya kazi ana haki ya kulipwa ujira ambao unaendana na kazi anayoifanya. Sasa kwa mujibu wa sheria, mfanyakazi wa nyumbani anapaswa kulipwa mshahara wa shilingi 40,000 kwa mwezi kama anaishi kwa mwajiri wake. Kama anakuja na kuondoka anatakiwa kulipwa 80,000, na kama ameajiriwa na maafisa ambao gharama hizo wanalipiwa na mwajiri wanalipwa 130,000. Lakini kama ameajiriwa na wafanyabiashara wakubwa au maafisa wa ubalozi, kwa maana wanaowakilisha nchi zao hapo, wanatakiwa kulipwa 150,000. Hivyo ndivyo sheria inasema. Lakini pia mfanyakazi wa nyumbani ana haki ya kupewa mkataba wa ajira. Mkataba wa ajira ambao ni kama wafanyakazi wengine utakuwa unaonyesha haki za mfanyakazi, ikiwemo kwa mfano haki ya kwenda likizo. Kwa hiyo haki ikionyeshwa kwenye mkataba, lakini mfanyakazi pia anatakiwa kwenda likizo kama walivyo wafanyakazi wengine. Na sheria inasema ya ajira na mahusiano kazini kwamba kila mtu aliyeajiriwa anayelindwa na sheria ile ana haki ya kwenda likizo ya siku zisizopungua 28 kwa mwaka, yani likizo ya mwaka inaitwa. Kwa hiyo siku 28 zile kwa kila mwaka, mtu aliyemaliza mzunguko wa miezi 12 kwa mwajiri wake ana haki ya kwenda likizo. Mfanyakazi wa nyumbani pia anapaswa apate haki hii. Lakini kuna haki ya mapumziko mengine ukiacha likizo, mapumziko ya wiki, mapumziko ya siku, anafanyaje kazi, saa za kazi zimekaaje? Tunajua sheria yetu inasema saa za kazi ziwe 9 kwa siku, ukitoa saa moja ya kupumzika kwa ajili ya chakula, sheria inasema hivyo. Lakini kuna wafanyakazi wa nyumbani wamekuwa wakifanya kazi wakati mwingine muda wote wanamenyeka, lakini pia bila kujali mapumziko ya wiki. Kwa mfano hawana weekend. Tunajua wafanyakazi wengi walioajiriwa kama hawapumziki Jumamosi na Jumapili, basi atapumzika angalau Jumapili, na Jumamosi labda anafanya nusu siku. Kwa hiyo ule mwenendo mzima wa mapumziko ya wiki kati ya wiki anamaliza kazi na kuanza mpya, anapaswa naye apumzike kwa saa 24 kama sheria inavyosema. Kwa hiyo yani mambo lazima yazingatiwe yote kwa wafanyakazi wa nyumbani, pia wapewe kama haki zao.
Kwa hiyo pale inapotokea mdada wa kazi amekosa mapumziko japo kwa wiki, tukisema kwamba kwa wiki akafanya kazi siku zote za wiki, ila akawa na zile siku zake za mapumziko, bado itakuwa ni mbaya kwao ama inakuwaje?
Kama kuna siku amepangiwa siku ya mapumziko haina shida, lakini lazima apumzike. Na wakati mwingine sio lazima apumzike kila wiki, inawezekana mazingira ya kazi na mahitaji ya mwajiri na yeye mwenyewe akaona ikatokea kwamba sio kila wiki amepumzika, ila isiwe ni kawaida ya kwamba apumziki kila siku. Kwa hiyo kwa sababu namna ya kuendesha hizi shughuli isionekane ni mazoea kwamba yeye hana mapumziko kabisa, ikiwa ni mara moja moja, kwa sababu hata saa za kazi za kawaida kuna watu wanafanya kazi nje ya muda wa kazi, lakini sio kwamba ni kila siku wanafanya hivyo, ni mara moja moja. Kwa hiyo na ndio maana hata tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya kutetea. Kuna mambo mengi tunafanya, hasa ukizingatia hii ni wiki ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo tunatoa msaada wa kisheria bure. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa msaada huo, tukitoa elimu hiyo pamoja na mambo mengine ambayo kulingana na mahitaji ya watu ambao wanahitaji kupata msaada.
Ni changamoto gani ambazo mnazipitia nyinyi kuhusiana na kazi hii hapa?
Changamoto ziko nyingi, mojawapo ni baadhi ya waajiri kuficha ukweli kwamba wanakaa na wafanyakazi wa nyumbani lakini wanasema ni ndugu, kwa sababu wanajua akisema hivyo jambo linakuwa limeishia hapo. Lakini unakuta amlipi mshahara, amekaa naye mwaka mzima hajamlipa, ameweka malimbikizo, ila anasema ni ndugu yake. Sasa kama mfanyakazi wa nyumbani usipopata nafasi ya kuongea naye au asipojieleza akasema ukweli, hamwezi kujua ukweli. Kwa hiyo wakati mwingine majirani wanasema, lakini atabisha, na mtoto kama ameelezwa huyo mfanyakazi wa nyumbani, na hasa akiwa na umri mdogo, anaweza naye akakubaliana na mwajiri wake akasema wewe umesema ni ndugu, ukiulizwa sema ni ndugu. Kwa hiyo akisema ni ndugu, maana yake hata asipolipwa mshahara hawezi kulalamika.
Sasa hilo ni changamoto mojawapo. Nyingine ni ukatili wanaotendewa. Ukiacha kunyimwa mishahara wafanyakazi wa nyumbani, hana pa kulalamika, watoki nje, wanafanyiwa vitendo vingine vya katili hasa vya jinai, wanabakwa, wana vipigo na mambo mengine, na sehemu za kuripoti wakati mwingine hawaonekani kwa sababu ya mambo ya ukatili unafanyika ndani ya nyumba. Kwa hiyo ni ngumu kutoa taarifa na kuweza kufahamu kinachowapata.
Na unakuta wao muda mwingine wanaogopa kusema kwa watu kutokana na ukali wa labda mwajiri.
Ndio, wanaogopa kusema na hata hawana wa kumwambia, au wameshaonywa, wamepewa maonyo, wamepewa vitisho. Kwa hiyo akipata nafasi akaongea, wakati mwingine mnakuja kujua jambo moja wakati kuna mengine nyuma kama manne matano yamekuwa yakifanyika. Kwa hiyo ikitokea ametoa elimu, ameweza kuwafikia, akitofikia sisi kama Wote Sawa, basi tunaweza kutatua, lakini tunakuta tumeshasikia mengine. Kwa mfano jambo la kubakwa, kama amefanyiwa ubakaji muda umepita, maana yake hata kupata haki yake ni ngumu kwa sababu linahitaji ushahidi jambo hilo. Kwa hiyo haya mambo yote ni baadhi ya changamoto ambazo tunakumbana nazo.
Mnawasaidiaje wahanga kama hawa hapa?
Ya, asante sana. So, kwanza kabisa tunawapa msaada wa kisheria, lakini pia tunawapa msaada wa kisaikolojia kwa sababu wanapokumbana tuna maafisa ustawi ambao wanatoa msaada wa kisaikolojia. Lakini pia kama kwa sababu tunajua wanaishi kwa waajiri wao, wakishakumbana na tatizo kwa mwajiri hawezi kukaa, tunawapa makazi ya muda. Tuna kituo chetu cha kuwapa makazi ya muda wakati masuala yao yakiwa yanashughulikiwa. Kwa hiyo katika kushughulikia masuala yao ni pamoja na usuluhishi. Usuluhishi kushindikana, jambo linaenda mahakamani au masuala ya jinai ambayo ni lazima aende mahakamani, kwa maana kwamba anaanzia polisi, anafika mahakamani, anaenda kutoa ushahidi. Kwa lazima tuandae, tuhakikishe wanafika mahakamani kutoa ushahidi, tuhakikishe tunafuatilia kesi zao, kuhakikisha tunawaandaa kuwaeleza haki zao, namna gani aweze kutoa ushahidi, lakini pia kufuatilia kesi mahakamani mpaka mwisho wa hatima yake. Kwa hiyo huo ni eneo la msaada wa kisheria ambao tunautoa kwa wafanyakazi wa nyumbani.
Okay. Nini ushauri wako hasa kwa waajiri na waajiriwa pia?
Ushauri wa kwanza ni kwa waajiri hasa, ni vema wakaingia makubaliano ya kimkataba wa maandishi na wafanyakazi wao nyumbani. Sisi kama Wote Sawa tunatoa mikataba bure, tunawaandalia mikataba, tunawasaidia kupata mikataba yao kulingana na makubaliano yao, wanakuwa wamesaini mikataba ya bure, kwa sababu bila mkataba ni ngumu kujua walikubaliana nini au hata makubaliano ya ajira yalianza lini.
Nikushukuru sana mwanasheria.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa WinWin, umemsikia mwanasheria anazungumza nini kuhusiana na haki za wafanyakazi ama haki za wadada wa kazi. Utakuwa umeelewa nini ambacho unatakiwa ukifanye wewe mwajiri wa mdada wa kazi ili kumsaidia mtu anayefanya kazi kwako. Pia mkumbuke kuweka mikataba. Mmesikia akiwaambia mwanasheria mweke mikataba ya kati yenu nyinyi na waajiri wenu. Hii hapa kuepusha usumbufu kati yako wewe pia na mwajiri wako. Nikushukuru sana kwa muda wako. Tukutane muda mwingine tena. Mimi naitwa Elizabeth Charles.